Shikilia tena hapo tuende.
Narudi tunaingiza.
Kubishana na mafans, sijui amekuita, una concentrate na yeye. Wacha, usifanye hata usikii. Juu fan kitu ya kwanza atakutoa kwa game. Si ni hivyo? Eh. Hata mimi hapo nyuma wanakuja kuniita hapo, sishughulikangi. Nasonga mbele. Juu ndio nao wananitoa kwa game, wanakupea story unajisahau. Goli inakuja shu. Moral. Kujituma tu.
Mara kwanza cheza si ndio? Okay, tusimweke ikuwe ngumu kwake kucheza na yeye ikuwe ngumu kucheza si ndio? So like balls yote unajua kwanza unaanza kucheza na mwenye unaona ukiona ule mwingine ako na chance unampea huyo, si ndio? Sio ndio kucheza hivi.
Head coach FLAMCITY STARLETS. Oh, mimi na feel poa kwa sababu tulianza tulikuwa chini, but wasichana wangu hawakuangalia chini, so walijituma. Second half nimepiga sub zangu zilikuwa poa. Hizo wameperform. Nimeangalia hizo loopholes na wakia kwa zoezi, but all in all fair game. Si mvua haijatusumbua kwa game kwa sababu si train mpaka na mvua, so kwa opponent nimekuwa shida, lakini sisi at least game imekuwa fair kwa sababu tusha train na mvua. Yeah, mimi nimeridhika kwa sababu at the end of the day unakuta tunaangalia points, performance ya team na progress. So always we trust the process. So mimi nimeridhika. Officiating, by the way, officiating first half imekuwa poor. Center referee hataki kuongeleshwa na mtu, anasema hawezi ongeleshwa na captain. Linesman pia haongei na center referee wao, so officiating imekuwa poor. But all in all results imefavor sisi. Mimi na feel poa, at least sasa tuko top of the table na mabao mingi. Goal difference inatusaidia na pia points. Okay, next game tunaenda away na heads up kila kitu. Lazima tupige watu. Hii ligi ni yangu.
Kwa majina naitwa Charles Onyango, coach wa Shauri Queens. Hiyo ni jambo la kawaida, lazima kupatikane na mshindi na pia hivyo ndio hali ya game. Ingawa challenge ndio tulikuwa nazo mingi kwa siku ya leo, ndio maana but nashukuru wamejituma vile wanaweza.
Leo kwa wamecheza.
Wachezaji wangu wamecheza vizuri kabisa, hata siwezi walaumu sana, ni ile tu harakati ya moja mbili, but tukirudi tutaenda kurekebisha. Shida challenge yenye iko kubwa hii harakati pia weather imechange, alafu pia officiating pia kidogo, center referee hapo ndo naweza sema blunder ndio imeanzia kidogo, na watu wangu unajua ni wale watu wa maybe wa kupoteza sai kidogo in case wakishaona mistake imefanyika. Sasa ni hivyo tu, but hatuwezi walaumu sana juu lazima kuwe na error. Error pia ni binadamu kama lazima kuwe tuna error. Sasa next time najua tutarekebisha na tutaendelea vizuri sasa. Region imeanza ni compare, ndio ni compare kati yetu maybe na hizi timu zingine ambapo itabidi tu tujitahidi kama tunaweza manage kufika hapo mbele. Juu hii tuseme tu ni game ya pili tu kwa ligi, hatuwezi sema tume lose hope ati hatuwezi kuwa top ama nini. Juu ni game ya pili. Juu game ya kwanza tulishinda, ya pili ndio tumelemewa, but niko na imani sasa games zinakuja itakuwa ngumu kwetu sana ku lose. Message yangu kwa mashabiki wa Shauri Queens, wasi lose hope. Tuendelee tu, ni mwanzo tu ndo tumeanza. Hata ingawa preparation hatukuwa tumeprepare ile ya mazoezi sana. Tumekuwa na changamoto ya hapa na pale. Ambapo hiyo ndio maybe ndio imeingilia kati ndio ikatatiza kidogo.